Siku ya leo natamani tu nijaribu kupitia vitu vichache. Nilivyoanza kufundisha, kumbuka ilikuwa ni darasa la mafanikio halisi. Nilisema mafanikio halisi huwa yanaanza na nguvu. Mafanikio halisi sio kupata kitu, lakini mafanikio halisi ni kupata nguvu ya hicho kitu. Kwa hiyo usitafute kitu, tafuta nguvu itakayoleta kitu. Unataka fedha, unataka heshima, unataka chochote unachotafuta, hakikisha unapata nguvu ya hicho kitu. Na neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 105 mstari wa 4, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kuokoka au kumwamini Mungu hakutoshi, unahitaji kuamini pia katika nguvu zake. Usiridhike kwamba mimi nina Mungu au Mungu ananisikia kama huoni nguvu yake ikifanya kazi. Na namna ya kumpata Mungu ni tofauti kabisa na namna ya kupata nguvu zake. Katika Isaya 40 ile mstari wa 28, hapa tumeandika tu mstari wa 30, lakini ukianzia 28 anasema Mungu wapa nguvu wazimiao, kwa sababu yeye Mungu hachoki wala hazimii. Kwa hiyo uwezo wake ni mkubwa. Kwa hiyo akikutana na watu ambao pia wameishiwa nguvu au hawana nguvu, Mungu anawapa nguvu, huwa anawapa uwezo. Kwa hiyo ukiona hauna afya, ukiona hauna uponyaji, ukiona hauna fedha, Mungu anaweza akakupa nguvu ya kupata. Lakini nilizungumza kidogo aina tatu za nguvu. Nilizungumza aina tatu za nguvu ambazo Mungu huwa anazitoa kwa watu. Aina ya kwanza ya nguvu ni nguvu ya kuzaa. Nguvu ya kuzaa. Na anapozungumza nguvu ya kuzaa, sio tu kuzaa watoto, lakini kila mtu amepewa makusudi maalum ndani yake. Yaani ulipoumbwa, uliumbwa na kitu kizuri. Kwa ni lazima uweze kuzaa hicho kitu. Kuna nguvu maalum ya kuzaa. Ili jengo limezaliwa na mtu, lilikuwa kwenye moyo wa mtu kabla halijaja hapa, lakini mtu akaamua kulitoa akalizaa. Kwa kila mtu ana kitu cha kwake special. So kuna nguvu maalum ikija kwako utazaa baadhi ya vitu. Haleluya. Ndio maana kwenye Isaya 37 mstari wa 3, Hezekia anaenda kumwambia nabii Isaya kwamba leo ni siku ya aibu, kwa sababu majira ya kuzaa yamefika, lakini nguvu za kuzaa hakuna. Kwa ni mbaya au ni aibu pale ambapo kuna kitu ndani yako kinatakiwa kizaliwe sasa ili kikusaidie, lakini unakosa nguvu ya kuzaa. Ndio maana ukiona maisha yako ni maisha yasiyo na heshima, ina maana kuna vitu havijazaliwa ndani yako. Na mimi ni shauku yangu kwamba angalau Mungu aachilie hiyo nguvu ya kwenda kuzaa hivyo vitu. Jambo la pili katika masuala ya nguvu, tunaita nguvu ya kupata utajiri. Nguvu ya kupata utajiri. Utajiri ni utoshelevu wa mahitaji yako. Lakini nilikufundisha aina ya tatu ya nguvu ni nguvu ya kushinda vita, kwamba kwenye vita kuna aina yake ya nguvu unahitaji kuwa nayo. Nguvu itakayokupa kuzaa sio nguvu itakayokupa utajiri, lakini sio nguvu itakayokupa kushinda vita. Kuna wageni ambao wanakula nguvu za kila mtu, kwamba ndani hiyo nguvu ikishaingia, kuna wageni ambao wanakuja kula ile nguvu yako. Zinaa ni moja ya platform ya adui kunyonya nguvu ndani ya mtu. Kwa mwanaume anapoteza nguvu ya ufahamu, anapoteza nguvu ya maono, moyo wake unaanza kucorrupt, kupoteza ile vision. Lakini namba mbili, anapoteza authority, unapoteza mamlaka. Yale mamlaka ya wewe kuwa baba au kuwa mwanaume yanapotea. Ndio maana unakuta kuna vitu ukianza kuongea unakuwa weak, unakuwa dhaifu. Unaongea na mke wako hakuthamini tena, kwa sababu ile authority inapotea. Na tulisoma katika Methali ile sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 11. Lakini pia mgeni anapokuja anaweza siharibu nguvu, lakini akazitumia nguvu zako kwa faida yake. Ndio maana unaona kwamba Farao anasimama, wana wa Israeli wana nguvu sana na wanaongezeka, lakini hawana faida na zile nguvu. Kwa unakuta Farao anatumia nguvu za wana wa Israeli. Aligundua siwezi kuharibu nguvu, lakini naweza kuzikamata nguvu nikazitumia kwa faida yangu. Kwa mara nyingi sana unaweza kuwa na maono yako yasiharibike, mamlaka yako yasiharibike, lakini yakatawaliwa, yakatumika sio kwa faida yako, kwa faida ya vitu vingine. Kitabu cha Kutoka mstari wa sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 10, maandiko yanasema Farao akawatenda kwa akili. Alijaribu kuwazuia wasizaliane, lakini alikuwa hawezi kuzuia. Ila akasema nitatumia nguvu yenu kwa faida yangu. Kwa hiyo mgeni akija anajaribu kutumia elimu yako, huoni faida. Unafanya vitu vinatokea, lakini huoni faida yoyote kwenye maisha yako. Huyu mgeni anapokuja kula nguvu, anaiba nguvu ya wakati, nguvu ya msimu. Kwa sababu kwenye kitabu cha Mhubiri anasema kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kwa hiyo hata kama unafanya kitu ni cha thamani, lakini kama kiko kwenye wrong time, kiko kwenye wakati usio sawa, unakuta hakina faida. Ndio maana muda huwa unaliwa. Wako watu wengi wanafanya vitu vizuri, lakini wanafanya nje na wakati. Kwa unakuta kuna watu wanafanya vitu lakini havifai kabisa. Sio kwamba sio vitu vizuri, lakini unavifanyia wapi? Unavifanyia mahali gani? Kwa hiyo adui huyu huwa anaiba muda, anaiba wakati. Mwanamke ukiumbwa, ukiwa umeumbwa kama mwanamke kwa ajili ya kuolewa, lazima ujue unahitaji kuolewa kwa wakati. Ukiwahi kabla ya wakati utapata shida, au wakati ukipita bado unajikuta unapata shida. Huoni thamani ya kile kitu. Kwa shetani anacheza na wakati, anaiba muda wako, anaiba wakati wako, majira yako. Majira ndiyo yamebeba kitu sahihi kwenye maisha yako. Majira ndiyo yamebeba thamani ya kitu ulichobeba. Yesu anasema nilikuja kwenu nikatamani kuwakumbatia kama kuku akumbatiavyo vifaranga, lakini hamkujua majira. Mliendelea kufanya vile mlivyoona ni sawa. Kwa hiyo wakati unaibiwa, na ukiibiwa wakati utajikuta majira ya wewe kuwa Mbeya unajikuta huko Sumbawanga. Kwa nini? Kwa sababu wakati. Na nilikueleza kila mtu anapobarikiwa kuna aina 7 za baraka. Nilikueleza zile aina 7 za baraka unazipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 25. Kuna aina 7 za baraka ambazo unaona Yakobo akimbariki mwanaye Yusufu. Mibaraka ya kwanza akasema ni mibaraka ya mbinguni. Na nilikwambia mibaraka ya mbinguni ni mibaraka ambayo Mungu mwenyewe anaiachilia kwa watu wake. Na hii ni mibaraka inayobeba vipawa au karama za watu. Kwamba ukisikia mtu ana karama au kipawa, maana yake kuna watu ambao wamezaliwa na hivyo karama au vipawa. Sio kwamba ni vitu ambavyo walitaka au wazazi walitaka. Mungu alitaka hivi vitu viachiliwe ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo ni baraka maalum inakuja kwenye maisha ya mtu. Inaita mibaraka ya mbinguni, ambapo Waefeso 1:3 anasema naye alitubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kuna baraka maalum ambayo kila mtu alishabarikiwa hata kabla hujazaliwa. Mungu alishaachilia baraka. Sasa zile baraka wakati mwingine hatuzipokei kwa sababu ya mazingira, hatukai kwenye position au hazifanyi kazi vizuri, lakini kuna mibaraka ya Mungu. Lakini nikakueleza kuna aina ya pili ya mibaraka ya kilindini ambayo ndio hiyo nimesema ni mibaraka ya ufahamu, mibaraka ya uwezo wa kuelewa, kujua mambo na kufahamu mambo. Hii ni baraka ambayo nilikueleza ni baraka ambayo inaleta ujuzi, ni mibaraka inaleta hekima, ni mibaraka inaleta maarifa.
Baraka hizi zinakusaidia mtu kustawi, kwa sababu kustawi sio tu kufanya kitu, lakini kufanya kitu katika njia sahihi. Ndio maana mtu anayefanya kazi kwa ufahamu, kwa hekima, unakuta kitu chake kinakuwa bora na standard fulani. Kwa kuna baraka maalum ambazo Mungu huwa anaziachilia, ambao Paulo anasema katika Efeso 1 mstari wa 17, anasema nawaombea hata kama mnaamini Kristo, lakini nataka mpewe macho ya hekima na ya ufunuo. Kwa hiyo ina maana yale ni macho. Kuna namna Mungu anaachilia macho, unaweza ukaona vitu tofauti na watu wengine. Kwa ni macho ya hekima, na nilikwambia hekima ni roho ambayo inamfanya mtu aweze kufanya vitu kwa njia sahihi, au aweze kutatua changamoto bila kuharibu au kutengeneza changamoto nyingine. Sababu kuna watu wanatatua changamoto lakini anatengeneza changamoto nyingine. Lakini hekima inakusaidia wakati umefika kuna changamoto, unajaribu kutatua changamoto bila kuzalisha changamoto nyingine. Lakini pia roho ya ufunuo ni roho ya inakupa kuona fursa ambazo watu wengine hawaoni. Ndio maana unaweza kuwa unatembea mahali watu wengine wanaona kawaida, lakini wewe macho yako ya ndani yanakupa kujua kwamba hiki ndio njia sahihi, hiki sio njia sahihi. Na ukishapata hiyo baraka, kuna vitu hata uhitaji kufundishwa. Ukikaa mahali unajua kabisa, utajua kabisa huyu ndo anaweza kuambatana naye, huyu sio. Huyu, yani unaelewa kabisa, kwa sababu kuna namna macho yako yanatiwa nuru. Kwa hiyo hizo ni baraka za kilindini za uwezo wa kufahamu. Yesu alikuwa na uwezo wa kujua Petro ametafuta samaki kwa muda mrefu, lakini hazipatikani popote. Akamwambia hata kama ulizoea kufanya hivi, leo twende kilindini, matokeo yatakuwa tofauti. Kuna uwezo fulani ambao Yesu alikuwa nao wa kuona mahali ambapo Petro alikuwa hawezi kuona kwa uzoefu wake. Baraka za kilindini humfanya mtu au humpa mtu sifa za kuaminika mbele za Mungu. So Mungu amwamini kila mtu. Moja ya sifa ambazo zinamfanya Mungu amwamini mtu ni uwezo wake wa ufahamu wa ndani. Unaelewa nini? Unajua nini? Ndio maana unaweza kuwa na kipawa, lakini kama huna ufahamu, Mungu hawezi kukuamini. Na tulisoma kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 3, wa 10 mpaka 11, anasema Mungu huipima mioyo ya watu na kumpa mtu sawasawa na njia zake. Sasa njia kwenye kibiblia ni mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo Mungu anapoangalia mfumo, ile lifestyle ya moyo wako, anajua kabisa huyu nitampatia kitu fulani kwa sababu ya njia za moyo wake. Kwenye Mathayo 5 mstari ule wa 8 anasema wenye moyo safi watamuona Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu akitaka kujidhihirisha kwako, huwa Mungu haji tu, anaangalia moyo wako uko safi kiasi gani. Uko safi kiasi gani? Na ukishakuwa safi ni rahisi kumuona Mungu. Kazi mojawapo ya Injili au mafundisho sahihi ya neno la Mungu hutengeneza baraka za kilindini. Ndio maana ukipewa Injili sahihi au mafundisho sahihi ya kimungu, huwa yanaingia ndani, yanatengeneza moyo wako. Ndio maana nimekuambia wakati mwingine ukitamkiwa maneno na watu ambao wana Mungu, yale maneno huwa yanaingia moyoni, yanarekebisha vitu fulani kwenye moyo wako. Na unakuta kabisa unaanza kuishi maisha tofauti kabisa na vile ulivyozoea. Ndio maana Mungu akamwambia Joshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Angalia kufanya sawasawa na ulivyoelekezwa na mtumishi wangu. Anasema ndipo utakapostawi sana na ndipo utakapofanikisha njia yako. Mungu hakumwambia Musa kwa sababu ya maombi au unabii au nini. Kuna maelekezo maalum yakishaingia kwenye moyo wako yanatengeneza mfumo wako wa maisha. Ndio maana ukitaka kufanikiwa, wakati mwingine jifunze kukutana na watu watakaokupa maelekezo ambayo yatatengeneza mfumo wa maisha ya kwako. Kuna baraka ya Alimpa baraka ya tatu, anasema baraka ya matitini au baraka ya matiti au baraka ya maziwa. Kazi yake ni kuimarisha ufahamu, kwa sababu kazi ya maziwa ni kukuza mtu. Kwa sababu hata kama ukiwa na akili njema, lakini akili yako hailishwi. Ndio maana hata watu wa uongozi wanasema ukikoma kujifunza umekoma kukua. Kwa hiyo kadri ambavyo unaendelea kutamani kujifunza ndivyo unavyokuwa zaidi kuliko ulivyokuwa jana. Ukiona umeridhika tu kwamba mimi niko hivi nilivyo, maana yake huwezi kusogea. Kwa baraka za maziwa mara nyingi zinajaribu kupanua akili yako. Kutokuridhika na vile ulivyo wewe, kile ulichokuwa unaona kwamba hivi ndivyo nilivyo, kumbe kuna kitu zaidi hukijui. Ndio maana Petro wa kwanza sura ya 2 anasema mnywe maziwa ili mpate kukulia wokovu. Kuokoka peke yake bila kukua katika wokovu, kuna vitu huwezi kufanya. Kwa kuna baraka maalum huwa inaachiliwa ambayo inakufanya kukua na kuongezeka, na unakuwa na stamina, unakuwa strong hata kwenye mapambano kadha wa kadha. Na nilikwambia hizi ni baraka za watoto, na ndio maana sio kila mafundisho yatakukuza, lakini mafundisho yanayokukuza zaidi ni mafundisho ya mzazi, kwa sababu baba wa baba ndio watu wanaweka msingi kwenye maisha yako. Wa baba ndio wanakulipia ada ukienda shule. Kwa hiyo hata kama utakutana na profesa anakufundisha masomo, lakini nguvu ya wewe kupata yale masomo iko kwa baba yako. Malaki anasema leteni zaka kamili ili ghalani kiwemo chakula nyumbani. Sasa tunachokula si hatupeleki chakula kwa ajili ya wale kula chakula kwamba sijui kuna makande kuna nini, lakini kuna roho kwenye familia. Kwa familia unayotoka ndiyo itaamua wewe utakuwa nani. Kwa hiyo ndio maana baraka hizi zinapanua akili, ni baraka ambazo zinaimarisha ufahamu, zinakupa stamina, unaanza kuona vile ulivyo. Ndio maana Isaya 55 mstari wa kwanza anasema hizi hazilipiwi fedha. Anasema njoni mnunue maziwa, njoni mnywe bila fedha. Ni vitu ambavyo vinategemea connection. Una connection na watu gani? Baba yako ni nani? Anakulisha nini? Roho yake na stamina yake ndiyo inakuja. Ndio maana kuna mahali anasema wawatawalao ndio wanaweza kuwapoteza. Kwa hiyo wakati mwingine kama umetoka kwenye familia labda ya kiroho haina chakula, haina neema, haina roho ya kukuvusha kwenda mahali, usije ukafikiri utapata nguvu hata kama una wito mkubwa, lakini huwezi kufanikiwa. Baraka ya tumbo la uzazi pia ni baraka ya nne ambayo anamwambia upate mibaraka ya tumbo la uzazi. Lakini hii ni kwambia baraka ya uzazi ni baraka ya pia ya kuweza kutunza au kupokea na kutunza vitu ambavyo unapewa na kuvizalisha. Watu wengi wanaambiwa maneno mazuri, kesho wanapoteza, wanasahau, unajikuta unahubiriwa kila siku lakini hakuna unachozalisha. Umefundishwa lakini hamna chochote unachokumbuka. Kwa tumbo lako haliwezi kuhifadhi vile vitu adui anakuja na viiba. Lakini baraka ya tumbo la uzazi aliyombariki Yusufu ni baraka ya kuhifadhi mbegu. Pewa mbegu, unafundishwa, lakini pia unaweza ukazalisha. Unaambiwa leo 1 jumlisha 1 ni 2, lakini kesho utavumbua kitu kingine, kwa sababu ndani ya tumbo la uzazi kuna pandwa mbegu, lakini baadaye utaona matokeo. Ndio maana unaenda kusoma, baba anakupush. Mwanzoni anapokuzaa anakuwa anakuzidi akili, yeye ndo anakuongoza, lakini ukienda mbele kidogo unajikuta unafanikiwa mpaka unaanza kufanya vitu ambavyo baba hawezi kufanya, na anamshukuru Mungu kwamba nina mwanangu ambaye nilimsaidia hivi, lakini leo ameweza kuzalisha vitu vya aina hii. Kwa hiyo baraka hizi za uzazi ndizo zinakupa kutambua wakati, kama nilivyosema, wakati wa kuzaa, wakati wa kuolewa. Hizi ndio zinakupa kujua. Huwezi kufanya kitu ambacho kabla ya wakati wako, inakupa kujua. Haleluya.